Sambamba na hilo, tuna mchezo Jumapili.
Ndio.
Ndugu zetu Simba Sports Club watakuwa wanawakilisha nchi hapa. Tumewapokea ASEC Mimosas, naamini Jumaa, kwa mujibu wa taarifa ya klabu ni Ijumaa au Alhamisi ASEC Mimosas wataingia hapa.
Sawa.
Tunautazamaje mchezo huu wa kombe la shirikisho hasa kwa kuangalia namna Simba Sports Club walivyo sasa hivi?
Binafsi nikiutazama huo mchezo ni mechi ngumu, na kwa kuwa si tu na kuwapa hamasa Simba, sio mechi, sio timu ya yani wale jamaa ASEC sio watu wa kuwa underestimate kiasi hiko, kwa sababu nimejaribu kuangalia matokeo yao ya hivi karibuni, mechi zao tano za mwisho wameshinda karibia zote, na kiwango pia cha magoli ni mengi, wanafunga magoli mengi na ni watu ambao wako vizuri.
Kuwabeza na wanafunga magoli mengi. Wako vizuri sana.
Hivyo namba moja, namba mbili, sasa hivi tumeshaingia kwenye upinzani mkubwa sana huu wa Simba na Yanga. Tangia hiki kipindi cha hizi timu kwanza kuwa vizuri, upinzani umekuwa mkubwa. Wale jamaa wanavaa jezi za upande wa pili, wana rangi fulani za upande wa pili. Kwa hiyo nahisi pale taifa itakuwaje sijui.
Bana, huyu jamaa kashaanza bana.
Una mashaka yatajirudia.
Bana kashaanza anaanza kuwachokoza watu.
Itakuja kuwa balaa.
George, unasemaje kwenye hili?
Kwa nikiwaangalia Simba na ASEC Mimosas mechi itakuwa nzuri kwa sababu Simba wali katika mechi tano za mwisho wameshinda mbili, wamefungwa mbili, wamesare moja.
Wamesare mechi moja.
Kwa hiyo ukiwaangalia ni kama bado wanajitafuta, wanaanza kuja. Kwa hiyo watataka kuwaaminisha washabiki wao kwamba bado tuko vizuri
Wanahangaika sasa. Au pengine ule uzoefu wetu wa ligi sio wa kwenye mashindano ya kimataifa.
na ukiangalia leo pia nimeona mwenye na rais wao wa heshima Mo ameenda kuwatembelea kambini. Kwa hiyo kuna kidogo, si unajua
Oh. Kuna morali itapatikana kwa
Motivation, yes, yeah.
kuna morali kidogo itapatikana.
wachezaji of course.
Kwa hiyo naiona Simba akiwa uwanja wa Taifa kwa Mkapa pale anachezaga vizuri.
Tunaona akiendeleza makali yake kwenye dimba
Yaani mimi binafsi kwa Simba sina mashaka nao sana katika mechi za kimataifa, japokuwa walituangusha tu kwenye ile mechi moja waliokuwa wamefungwa mara ya mwisho.
ya Jwaneng Galaxy nafikiri sawa sawa.
Ehe. Baada ukiacha mechi ile hamna mechi ambayo umeleta mzaha Simba katika mashindano ya kimataifa.
Ya, na mechi ya Jwaneng pia walikuwa na wastani mzuri maana walishinda ugenini.
Ehe, na kwa ilitokea kama bahati mbaya.
Kwa hiyo tulitaraji wangefanya makubwa zaidi hapa.
Mimi sina wasiwasi nao sana katika mechi ya hapa. Ngoja tuone itakuwaje.
Lakini tumeiona Simba ambayo inajengwa kupitia muhimili ya Clatous Chota Chama ambaye kwa bahati mbaya sana sheria zinamzuia kushiriki kwenye mashindano haya. Tunadhani hapa mwalimu anatakiwa kufanyia kazi kitu hapa sasa.
Hapa mwalimu anatakiwa kufanya kazi kitu. Inabidi amtengeneze Chama wa chap kuja kukizi katika haya mashindano.
Kuja kufanya kazi ya Chama kwenye mchezo huu.
Yes, yeah.
Ukiangalia Chama hataruhusiwa kucheza kwa sababu alishashiriki na RS Berkane.
Ya, alishashiriki kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo unaiona Simba ambayo inabidi Mwalimu Pablo aingie na aina tofauti kidogo, kwa sababu tunaambiwa Kibu Dennis hatakuwepo.
Ya uchezaji.
Atakuwepo Chris
Kwa hiyo
Mugalu hatakuwepo.
Mugalu ana 50 kwa 50, Bernard Morrison of course.
Morrison kasimamishwa. Kwa hiyo it means ataingia na
Tadeo Lwanga pia hatashiriki mchezo huu.
Hayupo.
atakuwepo. Kwa hiyo lazima ataingia na kina Sako.
Hapo natarajia kuona kina ya amerudi.
Nahisi Banda atakuwa karudi mazoezini, lakini atakuwa bado hana ufiti huo. Kwa hiyo atakuwa na changamoto kidogo, lakini na hapa advantage Simba.
Ya, nao pia yapo. Tuna imani mwisho wa siku, lakini dua za Watanzania. Lakini pia Simba ana advantage katika moja ya taarifa zilizotoka ni kwamba ASEC Mimosas hawataruhusiwa kutumia uwanja wao wa nyumbani kwenye mechi yao ya marudiano kwa sababu ule uwanja umeshindwa kukidhi vigezo vya CAF.
Ya marudiano.
Kwa hiyo mechi ya pili ASEC wataenda kuichezea Benin. Kwa hiyo hii pia ina advantage kwa Simba, lakini pia advantage nyingine ni kwamba ASEC hawataruhusiwa kuingiza mashabiki kabisa kwenye hiyo mechi.
Yeah. Ubaya na uzuri wa hii ni group stage.
Yeah.
Group stage ni mchezo wa point.
Huu mchezo wa point sasa.
Kwa hiyo itategemeana Simba watachezaje karata zao nyumbani. Kwa hiyo hata kama wale watakuwa ugenini, lakini huu ni mchezo wa pointi. Lakini pia ASEC Mimosas watakuja kujitahidi watafute pointi ili kidogo hata katika mchezo wao unaokuja wawe katika sehemu nzuri.
Waingie wakiwa vizuri.
Kwa hiyo ni mchezo mgumu kidogo, utakuwa mrahisi, lakini kwangu mimi nawapa advantage Simba.
Yeah. Na ukitazama kundi jinsi lilivyo, kwa sababu kuna Simba, kuna ASEC Mimosas, kuna RS Berkane na Gendarmerie. Sasa kwenye hili kundi unaona sasa Simba hapa anatakiwa afe na ASEC, pengine akafe na Gendarmerie.
Afya na Gendarmerie.
Maana RS Berkane sasa hivi yuko vizuri sana.
Yes. Tunawajua, tunawasikia yuko vizuri.
Wako vizuri. Kwa hiyo dua zetu wa Tanzania ni kwa Simba, lakini tunaamini RS Berkane ana advantage ya kupita kama ambavyo tunaamini Simba, tuzidi kuiombea ifanye vizuri.
Bila shaka.
Kweli.